But today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani. So kama unataka kusema sitokuwa nina kitu fulani, use this way. Right. So hapa tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani. And here tutakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali, je, hautokuwa na kitu fulani? So kama unataka kusema sitokuwa na kitu fulani, use this way. I na we use with the word shall. You, they, she, and it, we use with the word will. Tuna add not. We change an affirmative sentence into negative by adding not, kwa kuongeza not. Tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha kwa kuongeza not. So tumeongeza not, inakuwa sentensi ya kukataa au ya kukanusha. So I shall not have, we already have here. I shall not have, you will not have, they will not have, she will not have, it will not have. Means sitokuwa na, hakitokuwa na, hawatokuwa na. Right. Baada hapo hakikisha umeweka noun. You don't put it there verb, usije ukaweka kitendo. Ukiweka kitendo inakuwa inaleta maana nyingine. Perhaps it couldn't even make sense, haitoweza hata kuleta maana. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani.